Achana na matokeo yao ya jana kwenye mchezo wao wa marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe. Unaambiwa mabosi wa Simba wamepanga kushusha mashine mpya tatu ili kukiboresha kikosi kabla dirisha dogo halijafungwa wiki ijayo. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification. Ila kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani mbalimbali, basi tunaambiwa Simba kushusha mashine tatu mpya. Bwana, chana hebu na yale matokeo ambayo Simba wameyapata jana kwenye mchezo wao wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya FC Platinum ya pale Zimbabwe, ambapo unaambiwa sasa mabosi wa Simba wameamua kushusha majembe matatu ili kukiboresha kikosi hicho kabla dirisha dogo hili halijafungwa. Si unajua lilifunguliwa pale tarehe 15 mwezi wa 12. Sasa tarehe 15 ama 16 mwezi huu, naamini Januari hii, basi litaweza kufungwa. Na unaambiwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa kabla ya dirisha la usajili kufungwa kuna jambo ambalo watalifanya kwa baadhi ya wachezaji wapya ambao watakuwa wanawahitaji katika kikosi chao. Nukuu, anasema kwa sasa ukiangalia kikosi chetu ni kipana na kina wachezaji wazuri, sioni sababu ya kumsajili mwingine, ila tunakwenda kucheza Kombe la Mapinduzi na kuna baadhi ya wachezaji watakuja kufanya majaribio na kama watafurahisha kidogo labda tunaweza kubadilisha mawazo, alisema Barbara. Lakini aliweza pia kusema kuwa anasema wachezaji hao watatoka katika maeneo mbalimbali na kuna ambao tutaangalia na kuna ambalo tutaangalia ni mahitaji ya timu ambayo kama ikitokea kati ya hao waliokuja kufanya majaribio amekidhi, basi tutabadilisha mawazo na kusajili ili kuzidi kuimarisha kikosi chetu ama timu yetu kuwa bora katika mashindano yote. Miongoni mwa sababu inayosaidia timu kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ni motisha ya pesa kama bonus ambazo tunazitoa kwa wachezaji. Ndiyo maana katika mchezo tuliwawekea wachezaji wetu bonus kubwa ambayo hawakuwahi kukutana nayo kabla. Kikosi cha Simba kina wachezaji 10 wa kigeni. Kwa maana hiyo, kama italazimika kusajili mgeni mwingine, itamwacha mmoja kati ya walionao au kuwa naye bila ya kumtumia katika mechi zao. Sasa hapa unaona kwamba Simba wako na hati hati, labda Meddie Kagere anaweza kaondoka, lakini hatujui. Sisi yetu ni macho na masikio, lazima tufahamu kitu gani ambacho kitaendelea, basi tutakusogezea. Naam, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Nikitazama upande wa habari nyingine, ni kwamba inaambia Simba kuangukia kwa wababe hawa, na ni kwamba tu baada ya kufuzu hatua ya makundi, klabu ya Simba inasubiri draw itakayopangwa Januari 8 mwaka huu hapa 2021 kujua wapinzani wao. Simba imefikia hatua hiyo na hii ni baada tu ya kushinda mabao 4-0 dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe licha ya kufungwa bao 1-0 kwenye mechi ya kwanza iliyochezwa pale Zimbabwe. Simba inapata bao la kwanza kupitia mkwaju wa penalty, ama ilipata bao la kwanza kupitia mkwaju wa penalty uliopigwa na Erasto Nyoni. Bao la pili lilifungwa na Shomari Kapombe akimalizia mpira uliotemwa na kipa Francis Tizai. Bao la tatu liliwekwa na John Bocco akimalizia mpira laini aliotengewa na Bwalya, huku Clatous Chama akimalizia bao la nne kwa mkwaju wa penalty baada ya kuchezewa madhambi. Timu zote zimetengwa kwenye makundi point 4 kutokana na pointi walizonazo, na Simba ipo pointi 3 na timu za Petro de Luanda ya Angola na MC Alger ya Algeria. Katika pot hiyo ya Simba watasubiri timu moja baada ya kutochezwa kwa mechi ya marudiano ya Al Ahly ya Sudani dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana baada ya Kotoko kugoma kucheza kwa madai mchezaji wao mmoja hajapatiwa majibu yake ya vipimo vya corona. Bwana, unaweza kugundua vitu kama hivyo. Lakini pia kwa mantiki hiyo Simba itasubiri timu poti ya kwanza, ya pili na ya nne ambazo zipo hivi. Poti ya kwanza ipo Al Ahly Misri, Wydad Casablanca Morocco, Esperance Tunisia, TP Mazembe ya Congo. Lakini pot 2 ipo Zamalek ya Misri, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Horoya C ya Guinea, lakini pia AS Vita ya Congo.
Poti ya nne ipo Al Merrikh ya Sudan, Siri Belouizdad, bwana we hatari ya Algeria, lakini pia Teungueth ya Senegal na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Hapo unaona kwamba Simba wana kibarua kizito, huenda ikawa akikutana na Al Ahly. Sasa akikutana nayo kazi ni kwao. Sawa, lakini pia nikitazama pia upande wa habari nyingine naambia Carlinhos apata majanga arudishwa da. Ni kwamba kiungo wa Yanga Carlos Fernandes Carlinhos amepata majanga akiwa na kikosi cha timu hiyo visiwani Zanzibar, ambapo jana alirudishwa jijini Dar es Salaam kuikosa michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea visiwani humo. Akizungumza na Sport Hit ya Talent Online TV, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kikosi kipo vizuri, wachezaji wote wapo fiti isipokuwa Carlinhos ambaye amerejeshwa da. Anatakiwa kuendelea na matibabu pamoja na program alizokuwa nazo amepangiwa kutokana na kutokuwa fiti. Wakati huo huo, jana Jumatano kikosi cha Yanga kilipata mwaliko maalum Ikulu kutoka kwa makamu wa pili wa Rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Haya bwana, endelea vizuri. Bwana, kutoka Talent Online TV tunakwambia hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Kama bado hujasubscribe, hebu gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza tu kutana notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Hebu tumalizie na hii ya Saido. Tunaambiwa Saido agomea hoteli Zanzibar. Ni kwamba inasemekana kuwa baadhi ya mastaa wa Dar es Salaam Young Africans wamegomea hoteli maalum walioandaliwa na waandaaji wa michuano ya Kombe la Mapinduzi, hiyo ikiwa dakika chache tangu kikosi cha timu hiyo kutua Unguja Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Jamhuri FC uliotarajiwa kupigwa uwanja wa Amani visiwani humo. Lakini pia tunafahamu kwamba waliweza kuslue. Mastaa wa Yanga ni Saidi Ntibazokiza, Carlos Fernandes Carlinhos, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Michael Sarpong na Yakub Sogne. Kwa mujibu wa ambazo taarifa tumezipata Talent Online TV ni kwamba benchi la ufundi la Yanga, viongozi hao na viongozi nao waliungana na wachezaji hao. Lakini pia mtoa taarifa huyu alisema kuwa sababu ya kukataa hoteli hiyo ni kutokuwa na baa na hadhi ambayo haijatumika tangu janga la corona lilipovamia hapa nchini. Hivyo mazingira sio rafiki kwa matumizi ya binadamu. Aliongezea kuwa mara baada ya kugoma haraka waandaaji wa michuano hiyo wakawabadilishia hoteli Yanga. Hey, watu hawataki utani bwana. Kama mmetuita huku basi tufanye kazi. Bwana, hii ni Talent Online TV na Sport Hit. Asante, nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri na nikutakie pia utazamaji wa